Baadhi ya jamii zilizofurushwa kutoka msitu wa kiasili kama vile Ogiek na Sengwer huenda zikapata afueni baada ya serikali kutangaza nia ya kutenga baadhi ya ardhi katika msitu huo ili kuwapa makao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Katika eneo la Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wenyeji walikutana na viongozi wa serikali baada ya hafla ya upanzi wa miti, na hapa wakaelezea masaibu yao kutokana na mvutano kati yao na serikali kutokana na hatua ya baadhi yao kama vile Wasengwer kuendelea kuishi katika msitu.
Ile mambo ya uchomaji wa manyumba na nini, kama serikali watafuata hiyo na kuheshimu sheria hii nchi, tutaishi mzuri kama Wakenya wengine.
Sisi wote hatujaiona title deed. Hatujaiona, hata mimi mwenyewe sijui inafananaje.
Hata hivyo, walipokea habari za afueni baada ya waziri wa ardhi kuwadokezea mipango ya serikali kutenga sehemu fulani ya msitu kama makazi yao.
Hiyo vitu yenu yote ama matakwa yenu tumeweka kwa memoranda ya kupeleka kwa Wizara ya Mawaziri that we are hopeful itapitishwa. Kuna Arusha ruling ambaye PS amesema kama serikali tunaishughulikia, tunataka kuimplement. As Ministry of Lands and Ministry of Environment is to accommodate some of the settlers. We degazette just a bit of the forest.
Mwaka wa 2017 mahakama ya kimataifa ilitoa uamuzi kwa serikali ya Kenya kuhakikisha familia zilizofurushwa kutoka kwa misitu ya kiasili zinapewa makao, na jamii hizo zinataka kuhusishwa katika utaratibu huo.
Sisi wenyewe ndio tutaamua hiyo grade ni grade gani, sio serikali kuamulia sisi.
Unajua wenyewe wakienda kutuchagulia wanaweza kuchagua grade ile kidogo ile haitatutosha.
Kuna mazoea ya hizi msitu ni kiletekane ambaye iko viable, ambaye itatutosha watu wetu kufanyia piloting, pia kuendelesha uhifadhi wa mazingira na kudumisha mila zao.
Hata hivyo, wameonywa dhidi ya kuharibu mazingira wakati ombi lao linaendelea kushughulikiwa. Gabriel Kudaka, NTV.